Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Mkoa wa Mbeya linamshikilia mwalimu mmoja ajulikanaye kwa jina la Joseph Shila. Huyo ana miaka 26, ni mwalimu wa shule ya msingi Mwakaleli iliyoko katika wilaya ya Rungwe kwa tuhuma za wizi wa shilingi milioni 34 mali ya mwalimu mstaafu Gideon Ngolako Mwalujobo mwenye umri wa miaka 60, mkazi wa kule Mwakaleli. Tukio hili limetokea jana tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 1 jioni huko kijiji kata ya Mwakaleli tarafa ya Busokelo wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, ambapo tulipokea taarifa kwa mtu mmoja msiri akitujulisha uwepo wa huyu mwalimu Joseph Shila. Askari walikwenda moja kwa moja wakamkamata Joseph Shila. Katika kumkamata tukamkuta akiwa na fedha taslim hizi hapa zilizoko mbele ya kadamnasi hii, milioni 20,780,000. Hizi ni fedha ambazo tumemkuta ameziweka huyu mwalimu. Huyu ni mwalimu mwenzake na huyu ambaye aliibiwa bwana Mwalujobo. Huyu mwalimu Mwalujobo amestaafu, akalipa fedha nyingi. Lakini baada ya kulipwa hizo hela alikuwa ameshamwamini huyu mwalimu Joseph, akawa anampa ATM kadi yake pamoja na password, akawa anakwenda benki anatoa fedha. Alichokifanya mwalimu Joseph ni kuingiza ile ATM kadi ya yule baba, akaingizia kwenye NMB mobile kwa namba, kwa sababu na yeye alikuwa wakala wa kusajili. Kwa hiyo akawa yeye mwenyewe ana uwezo wa kuaccess account ya mwalimu akatoa fedha. Kwa hiyo kwa ujumla mtuhumiwa Joseph Shila amechukua milioni 34 fedha za huyu baba. Lakini katika baada ya kupata taarifa tukamfuatilia tukamkuta ana milioni hizi 20,780,000. Lakini sambamba na hilo tukakuta milioni 2 ameziweka kwenye simu, lakini milioni 5 ziko kwenye akaunti yake. Akaunti yake bahati nzuri tulipata. Hichi kinachoonekana hichi ndio ATM kadi ya mtuhumiwa. Katika humu amekiri mwenyewe kwamba ameweka shilingi milioni 5 humu ndani. Na hizi simu zote hizi tatu pia ndizo anazozitumia. Huyu bwana bahati nzuri naye ni wakala wa kusajili line za watu. Kwa hiyo hizi ana kaujanja ujanja kwa kucheza na hizi. Na ndiye aliyemsajilia huyu huyu mwalimu ambaye ni rafiki yake. Akawa amefanikiwa kumuibia. Kwa hiyo katika fedha hizo milioni 6,220,000 mtuhumiwa Joseph anasema alizitumia kwenye ujenzi wa nyumba yake. Yuko tayari na anasema yuko tayari kwenda kurudisha hizo hela kama akipata muda. Jeshi la polisi tunatoa wito wananchi kuwa makini na kadi zao za benki, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha wanatunza namba za siri ili kujiepusha na matukio ya wizi. Aidha, ninasisitiza kuendelea kuhakiki usajili wa laini zetu kwa kubonyeza nyota 106 reli. Itakupa option pale, unakwenda namba 2. Namba 2, ingiza namba zako za kitambulisho chako cha NIDA. Kitakuonyesha kitambulisho chako cha NIDA kinatumika kwenye line zipi ambazo umesajilia kwa hiyo line. Ukiona kwamba kuna tatizo, basi ripoti. Kiripoti polisi, kwa upelelezi wa mkoa yupo hapa, wamekuwa wakifuatilia sana na ndio hao hao wamefanya kufuatilia hivi na kuweza kurecover hizi milioni 20 zilizopatikana hapo na 780,000.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.